Waache fujo sasa, maongezi gani na ibada inaanza?
Ndugu zangu, siku mtakatifu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alitoka mautini akawa mzima, tunawaalika wanawe waliotawanyika popote duniani waje pamoja kukesha na kusali. Basi kama tunajiadhimisha kumbukumbu ya Pasaka ya Bwana kwa kusikiliza neno lake na kuyachunguza mafumbo yake, tutakuwa na tumaini la kushiriki naye shangwe ya kushinda mauti na kuishi pamoja naye kwa Mungu. Tuombe. Ee Mungu, wewe unawatia waamini moto wa upendo wako kwa njia ya mng'ao. Utakase moto huu mpya na utujalie sisi tuwake tamaa ya mbinguni kwa sikukuu hii ya Pasaka, tuweze kufikia heri na furaha yako ya milele kwa mioyo iliyotakaswa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo jana na leo hapa nyakati na karne.
Usisahau inamaliza picha hapo hapo vile vile. Dunia nimemwona kama nifika Yuko wapi sasa?
Nipo naye.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Kazi. Amko nataka nani? Tayari.
Hapa mpatie njia.
Sasa mumpishe padri hapa. Pisheni padri hapa.
Watu waingie ndani kanisani.
Msiunguzane sasa.
Kristo fufuka, Kristo fufuka, Kristo fufuka,
Washara wengine huko. Washara huko. Acha nipande huko juu.
Giza ondoa, giza ondoa, giza ondoa, utuangaze. Kwako tufike, kwako tufike, kwako tufike,
Kanisani.
Kristo kashinda vilivyo mbele ya shetani, maovu msalabani na kufufuka kwake, katoka kaburini, ameshinda mauti, dhambi imetoweka, katangaza ushindi.
Kristo ni jana na leo, daima na milele.
Kristo ni yule yule hata milele.
Kristo ni jana na leo, daima na milele.
Kristo ni yule yule hata milele. Mwanzo pia na mwisho. Mwanzo
Tunasimama mlangoni, tuishie mlangoni.
Mfalme anatawala milele.
Acheni njia katikati. Pam pam.
Kwa ushindi wa Yesu wote tushangilie, kwani tumekombolewa utumwani mwa dhambi. Tutangaze ushindi wa Bwana Yesu Kristo katika mataifa yote ya dunia.
Kristo ni jana na leo, daima na milele.
Kristo ni yule yule hata milele.
Na kufufuka kwake, katoka kaburini, ameshinda mauti, dhambi zimetoweka, katangaza ushindi.
Kristo ni jana na leo, daima na milele.
Kristo ni yule yule hata milele.
Kristo ni jana na leo, daima na milele.
Kristo ni yule yule hata milele.
Yeye ni
mwanzo pia na mwisho.
Katikati hapa, fungueni njia.
Anatawala milele.
Yeye ni
mwanzo pia na mwisho. Mfalme anatawala milele. Kwa ushindi wa Yesu wote tushangilie, kwani tumekombolewa utumwani mwa dhambi. Tutangaze ushindi wa Bwana Yesu Kristo katika mataifa yote ya dunia.
Kristo ni jana na leo, daima na milele.
Kristo ni yule yule hata milele.
Kristo ni jana na leo, daima na milele.
Kristo ni yule yule hata milele.
Yeye ni mwanzo na mwisho. Kristo mfalme anatawala milele. Yeye ni mwanzo na mwisho. Kristo mfalme anatawala milele.
Fungueni njia katikati.
Wanarudishiwa neema na kushirikishwa utakatifu. Huu ndio usiku ambapo Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu, ameshinda. Kwa maana kuzaliwa hakungalitufaa kitu, tusingalikombolewa. Lo, jinsi gani wema wako ni wa ajabu kwetu sisi! Lo, wema gani wa upendo usiopimika, wa kumtoa mwanao upate kumkomboa mtumwa. Lo, dhambi ya Adamu hakika ililazimika, ikafutwa kwa kifo cha Kristu. Lo, kosa lenye bahati lililostahili kumpata mkombozi mkuu kama huyo. Lo, usiku uliobarikiwa kweli, peke yake umestahili kujua majira na saa ya kufufuka kwake Kristu na kutoka kuzimuni.
Somo la kwanza. Mungu aliviumba viumbe vyote ulimwenguni. Kwa heshima na mapendo ya pekee alimuumba mtu kwa sura na mfano wake, akampa mamlaka avitawale na kuvitiisha viumbe hivyo kadiri ya mapenzi yake. Ni somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi sura ya pili aya ya kwanza hadi aya ya pili.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike pahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, Nchi na itowe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, Vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Neno la Bwana.
Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili, fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili, fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote. Kwa pumzi ya kinywa chake hukusanya maji ya bahari. Chungu chungu huviweka vilindi katika ghala. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili, fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili, fadhili za Bwana.
Mwenyezi wa milele, umepanga kazi zako zote kwa namna ya ajabu. Sisi tuliokombolewa nawe tufahamu kwamba ulimwengu ulioukomboa, ulioumba hapo mwanzo, haukuwa bora kuliko Kristo Pasaka wetu, aliyetolewa sadaka mwisho wa nyakati, anayeishi na kutawala daima na milele.
Somo la pili. Ibrahimu anaambiwa na Mungu amtolee mwanawe wa pekee sadaka. Isaka ni mfano wa Kristo, mwana wa pekee wa Mungu aliyetolewa sadaka kutukomboa wanadamu wote. Ni somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza hadi aya ya 18.
Wakati ule Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ee Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akamchukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, wakachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, Wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu.
Neno la Bwana.
Hifadhi mimi.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi.
Mungu unihifadhi mimi.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana
Kwa maana
nakukimbilia wewe, wewe, nakukimbilia wewe, kwa maana wewe, nakukimbilia wewe.
wewe, wewe,
Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, kuumeni kwangu sitaondoshwa.
Mungu unihifadhi mimi.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi.
Mungu unihifadhi mimi.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana
Kwa maana
wewe,
kwa maana
nakukimbilia wewe,
wewe,
nakukimbilia wewe. Kwa hiyo moyo unafurahi na utukufu, utukufu unashangilia.
Mungu unihifadhi mimi.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi.
Mungu unihifadhi mimi.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana
Kwa maana
nakukimbilia wewe, wewe, nakukimbilia wewe, kwa maana
wewe, kwa maana
nakukimbilia wewe, wewe, nakukimbilia wewe.
wewe.
Tuombe.
Somo la tatu. Mungu anawavusha Waisraeli katika bahari ya Shamu kwa namna ya ajabu. Mtume Paulo anafananisha tukio hilo na sakramenti ya ubatizo. Hivi kukombolewa kwa Waisraeli toka Misri ni mfano wa ubatizo unaowaokoa wabatizwa toka utumwa wa dhambi na mauti.
Ni somo katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 15 hadi sura ya 15 aya ya kwanza.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia wa kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na kwa farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapa mbele yao, ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana alichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyoosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari.
Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni makuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema.
Nitamwimbia, nitamwimbia, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi amewatupa baharini. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Bwana ni nguvu, ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu, ni Mungu wangu, nami nitamsifu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza, nitamtukuza.
Tuombe. Ee Mungu, twaiona miujiza wako ya kale iking'aa hata siku hizi zetu, kwa maana jambo ulilowatendea taifa moja kwa nguvu ya mkono wako wa kuume ulipowatoa katika dhuluma ya Farao, nalo ndilo unalotutendea bado mataifa kwa maji ya uzima mpya wapate kuokoka.
4. Biblia inafananisha agano kati ya Mungu na Waisraeli mlimani Sinai na ndoa. Mungu ni Bwana wa Waisraeli, ni mke. Mke alipovunja agano akaadhibiwa na kupelekwa utumwani Babeli. Katika somo, Mungu anaahidi kumrudisha mkewe na kufunga naye agano jipya lililotimia katika Kristo. Ni somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 aya ya 5 hadi aya ya 14.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu katika dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukemea. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Neno la Bwana.
E Bwana nitakutukuza, E Bwana nitakutukuza, E Bwana nitakutukuza, kwa maana umeniinua. E Bwana nitakutukuza, E Bwana nitakutukuza, E Bwana nitakutukuza, kwa maana umeniinua. Kwa maana umeniinua, umeniinua, kwa maana umeniinua. Kwa maana umeniinua, umeniinua, kwa maana umeniinua. E Bwana nitakutukuza, kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Umeinua nafsi yangu, E Bwana, kutoka kuzimu, umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. E Bwana nitakutukuza, e Bwana nitakutukuza, e Bwana nitakutukuza, kwa maana umeniinua. E Bwana